Bwana apewe sifa, anastahili hakika sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabarikini sana sana sana. Tunaingia sasa kwenye somo, alafu tutaomba baada ya somo. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, unajua kuwa unapendwa na Bwana Yesu. Mwambie unajua kuwa unapendwa. Nisaidie kumwambia unajua wewe ni wa thamani machoni pa Bwana kuliko machoni pa watu. Mwambie tena, unajua wewe ni wa thamani machoni pa Bwana kuliko machoni pa watu. Mwambie usiwe mnyonge, Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Bwana Yesu, nalibariki neno lako katika jina la Yesu. Ninaomba utufundishe na mapenzi yako yatendeke. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu awabariki. Mungu amenipa somo hili tujifunze. Unayeandika, andika, hili ndiyo kusudi la Yesu kuja. Haleluya.
Amen.
Hili ndiyo kusudi la Yesu kuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tukijua kusudi la Yesu kuja, basi hatutaishi katika hali ya unyonge. Tukijua kusudi la Yesu kuja, basi hatutaishi katika hali ya kuwa wapweke. Lazima tufahamu nini kusudi la Yesu kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Angalia Yohana 12 mstari wa 46. Kusudi la Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 12 ule mstari wa 46.
Amen.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, mimi nimekuja
mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
ili niwe nuru ya ulimwengu,
ili kila mtu aniaminie mimi
ili kila mtu aniaminie mimi Asikae gizani.
asikae gizani.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anajifunua Yesu yeye mwenyewe. Lengo la yeye kuja, cha kwanza alifahamu kuwa ulimwengu umejawa na giza. Ulimwengu umejawa na giza, na ndani ya giza kuna magonjwa, ndani ya giza kuna mauti, ndani ya giza kuna vitu vingi ambavyo vinawapata wanadamu kwa ghafla. Ndani ya giza kuna mapenzi ya adui yanatimizwa. Anasema nimekuja, lakini anajifunua lengo la yeye kuja awe nuru ya ulimwengu, ili kila amwaminie asikae tena gizani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu amekuja ili wewe upate kuona sawa sawa. Yesu amekuja ili wewe upate kutembea sawa sawa. Yesu amekuja ili wewe usikae gizani tena. Anasema nimekuja ili niwe nuru, kila atakaye niamini hatakaa tena gizani. Bwana apewe sifa. Kwa baada ya Kristo kuja, wewe hutakiwi kubaki gizani.
Amen.
Hutakiwi kutembea kwa mashaka. Hutakiwi kutembea na hofu. Hutakiwi kutembea na mateso. Hutakiwi kumilikiwa na nguvu za giza. Hutakiwi kuwa chini ya maagano ya kipepo. Anasema kila aniaminie hatakaa gizani. Kwa Mungu wakati ananipa hili somo akaniambia, fundisha watoto wangu leo, endapo wataamini na wakijua kusudi la mimi kuja, hawatakaa gizani. Hata kama wachawi walitoa sadaka na sadaka na sadaka, kwa kitendo cha kuamini ya kwamba Yesu amekuja na yeye ni nuru, basi leo utatoka mahali pa giza, utaanza kutembea nuru.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema nimekuja ili niwe nuru. Hajaja ili awe mateso kwa watu. Hajaja ili awe mzigo kwa watu. Amekuja ili awe nuru. Maanake watu hawa waweze kuona sawa sawa na wanavyotakiwa kuona. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mwambie jirani, Yesu amekuja.
Yesu amekuja.
Lengo la kuja, anataka awe nuru ili kila amwaminie asikae gizani.
Lengo la anataka ili kila mtu asikae leo Hautakaa gizani.
Mwambie leo ukiamini hautakaa gizani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa okay, unaweza kujiuliza kukaa gizani maana yake nini? Nisikilize. Unaweza kuwa na magonjwa ambayo hujui chanzo chake kinatoka wapi. Ujue wewe uko gizani. Unaweza kuwa na matatizo ambayo yanakupata na uelewi yanatokea wapi. Ujue uko gizani. Unaweza kuwa na mambo ya ghafla yanayokutokea na umuone anayesababisha ni nani.
Unaweza kuwa na wachawi wamezunguka maisha yako, wanaharibu kila unachokifanya, lakini wachawi hao unaambatana nao hauwajui kwa sababu upo gizani. Aliye gizani hawezi kuona. Kwa hiyo lengo la Yesu kuja, anataka kila kilicho gizani kiondoke. Endapo utaamini utaondoka, na ukiwa unatembea katika nuru utaona adui zako, utaona wakipigwa, utaona wakifa, utaona wakiaibika, utaona wakishindwa.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hawana mamlaka ya kukuweka gizani. Kwa hiyo utaona sawa na Bwana anavyotaka uone.
Ndio. Amina. Amen.
Kila aniaminie hata kaa gizani. Hautalazwa kwenye kitanda cha hospitali na magonjwa ambayo umetupiwa na wachawi wa Garijembe, sijui wa Tukuyu, sijui wa Usangu, sijui Malawi au Kyela.
Ndio. Ndio.
Hata wangesafiri na kuvuka boda Sumbawanga kwa watu waliobebea kiuchawi, kwa mtu aliyeamini ya kwamba Yesu amekuja ili nisitembee gizani, magonjwa hayatakuwa sehemu yako.
Ndio. Amina, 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 amina.
Laana haitakuwa sehemu yako.
Ndio.
Hata kama uliozaliwa nao pamoja wanapitia mambo magumu, wewe uliyemwamini Kristo unatakiwa utembee kwenye wepesi, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako.
Ndio.
Anasema kila aniaminie hatakaa gizani.
Amina, amina.
Pokea neema ya kutoka kwenye giza leo, na uamini ya kwamba Yesu amekuja ili mahali fulani nitoke kwenye giza nianze kutembea kwenye nuru.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Kila aniaminie hatakaa gizani.
Gizani.
Nimekuja ili niwe nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukitembea nuruni hautahesabu hasara. Kila unachokifanya utaona matokeo. Ukitembea nuruni hautaogopa, hutakuwa na hofu kwa sababu macho yako yanaona vizuri. Watu wengi sana wanatembea gizani ili hali wapo kanisani.
Ndio.
Leo Mungu atawatoa. Haleluya. Hata ibada ya leo Yesu amekuja, yuko hapa, na lengo la kuja hapa manake kila atakaye amini hatatembea gizani.
Amen.
Kama ulikuja na magonjwa utatoka ukiwa mzima. Kama ulikuja umekandamizwa utatoka ukiwa mwepesi.
Amen.
Kama ulikuja unaonewa utatoka ukiwa shujaa. Kama ulikuja una vita utatoka ukiwa na ushindi, utatoka ukiwa na furaha. Kila aniaminie asikae.
Gizani.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama unaamini Yesu ni nuru, basi hutakiwi kukaa gizani. Kila aniaminaye asikae gizani.
Gizani. Amina.
Kwa hiyo hata kama una magonjwa, wewe semaga tu namwamini Yesu, sitakaa gizani, huo ugonjwa utatoka wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona mambo hayaeleweki, wengine wapo kila wakilala wanaota ndoto za ajabu.
Amina.
Maana hii ni dalili kwamba wapo gizani. Hasa kwa sababu Yesu amekuja na unaamini ya kwamba sitakaa gizani, uanze kuona mipango ya kesho, uanze kuona faida za kesho, uanze kuona heshima ya kesho, uanze kuona matokeo ya kesho. Usikae gizani, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na hofu ya mauti. Yoyote aniaminie, imani hii anayozungumza Yesu haina gharama, ni wewe kujitoa ya kwamba Yesu wewe umekuja, sitakaa gizani, magonjwa hayataniweza, laana haitaniweza. Hata kama kuna madhabahu za giza, mimi kwa sababu ya kuja kwako siko tena gizani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuja ili niwe nuru, yoyote aniaminie hatakaa. Kwa hata sasa hapo ulipokaa, hata kama una tatizo, ndio unamsikia Suzana anasema naamini kwa neno la madhabahu mimi sina sukari. Maana ile sukari inaondoka, kwa sababu ile sukari inaweza kukaa kama hata amini, sukari inakaa. Hata pressure usipoamini inakaa, ukiamini inaondoka. Kama mauti inaondoka mtu akiamini, hata magonjwa yanaondoka mtu anapoamini.
Amina, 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 amina.
Umasikini unaondoka mtu anapoamini. Amini ili usikae gizani. Maana kwa lugha nyepesi, unapoamini unaanza kutembea nuruni, na unapoacha kuamini unakaa gizani. Sasa gizani hata wakikupiga jiwe utamuona aliyekupiga. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ipo neema hapa. Hata kabla hatujaomba kuna watu mtaanza kuona wepesi. Kuna watu mtaanza kuona Yesu kweli amekuja. Yaani kuna tatizo uliingia nalo, hutatoka nalo.
Ndio, ndio, ndio.
Hutatoka nalo. Na hata kama unaona usiku wa kuamkia leo nikawa nimeona jambo la ajabu sana. Nikaona mchawi mmoja ameiba mtoto. Alipomuiba mtoto, nilimwona amepaka bleach kichwani. Ameiba yule mtoto anakimbia naye. Alafu namfahamu sasa huyo mchawi. Kwa sababu Mungu alinionyesha kabisa amekimbia naye. Sasa usiku nilipoamka asubuhi, basi nikaomba, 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 nikaomba. Mungu akaniambia kwa sababu umeamini, umeomba, hata kama ukuamka majira yale, huyo mtoto amerudi kwenye eneo lake.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nuruni hakuna mambo ya maficho.
Kweli.
Haya magonjwa wakati mwingine Unaweza ukawa na magonjwa, kila ukienda hospitali utatibiwa, baada ya muda fulani unarudi tena unatibiwa, baada ya muda fulani unarudi tena unatibiwa. Maanake kama zile dawa haziwezi kumaliza huo ugonjwa, basi kwa kumwamini Kristo huo ugonjwa unaisha. Anasema kila aniaminie asikae gizani. Badilisha, kama umetumia sana dawa, badilisha sasa, anza kumwamini Kristo sana, hautakaa, huo ugonjwa utaondoka wenyewe, kwa sababu shetani hawezi kujificha mahali penye imani. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye imani ni nuruni, hakuna giza. Shetani anapenda mahali pa giza. Kwa Mungu anasema kila aniaminie hatakaa gizani, hatakaa. Ni wangapi leo wamekaa gizani? Nilikuwa namwombea binti moja wa Chunya jana, tena amenitumia sadaka kwenye simu, anasema wewe baba, Mungu wako ni mkubwa. Nikamwambia unaendeleaje? Anasema hivi, alikuwa anaisha mwili, anaisha na konda, walimwambia na sukari, anaisha. Alafu mume wake wakamwambia figo, sijui ini, yani magonjwa yale ya kutisha. Ameharibika figo, ameharibika ini, kwa hiyo hali ni mbaya, anatakiwa pia abadilishwe damu. Nilipomuombea nikamwambia nisikilize, unaamini ya kwamba Yesu anaweza? Akasema ninaamini. Nikamwombea. Jana ametuma message anasema nimeenda hospitali, sukari mpaka madaktari wanashangaa imekuwaje. Na mume wake amebadilishwa damu, anasema na ile pressure imekatika. Yale magonjwa hayaonekani. Kwa lazima awepo mtu anayeamini ili akuaminishe. Unapoamini unatoka, unapoacha kuamini unabaki eneo ambalo sio sahihi. Bwana asifiwe. Kila aniaminie hata kaa gizani. Bwana apewe sifa. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Anasemaje Amos 5 mstari ule wa 4?
Amina.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Neno la Bwana linasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hilo andiko? Nitafuteni mimi nanyi mtafanyaje?
Mtaishi.
Mtaishi. Usitafute chanzo cha tatizo. Usitafute wachawi wanaokuroga. Usitafute wanaosababisha mabaya kwenye maisha yako. Badilisha leo imani yako. Amini ya kwamba Yesu amekuja ili nuru ipatikane. Anza kumtafuta Yesu.
Amen.
Ukimwona Yesu mtazame yeye maisha yako yote.
Amen.
Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Maanake mkitafuta wachawi mtakufa.
Amen. Ndio.
Mkitafuta magonjwa mtakufa. Hata kama una ugonjwa kwenye mwili wako, usiutafute ugonjwa, usiutazame ugonjwa, mtazame Kristo, kwa sababu amekuja ili awe nuru, ili giza liondoke kwako.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Hayo magonjwa ni giza, lazima yatakuachia. Nitafuteni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kabla hujaweka bidii ya kutafuta madaktari, weka bidii ya kumtafuta Bwana.
Amen. Amina.
Kabla hujaweka bidii ya kutafuta misaada kwa ndugu zako, weka bidii ya kumtafuta Bwana. Hapo ndio shetani hakuwezi na hatafanya chochote, kwa sababu anasema nitafuteni mtaishi. Maanake miaka ambayo Bwana amesema uishi, utaishi kwa hii siri. Mtafute Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo mabaya yanakutafuta, we mtafute Bwana. Haleluya. Wakati watesi wanakutafuta, we mtafute Bwana. Na Mungu hayuko mbali.
Amen.
Yesu hayuko mbali. Yuko karibu na wewe kuliko kitu chochote katika mwili. Yesu yupo karibu. Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Anasema tena katika Yohana, yoyote aniaminie hatakaa. Hata kama walikuweka kwenye giza ili uwe masikini miaka yote, leo hauna haja ya kutembea na kitu chochote ili uweze kuinuka.
Ha.
Amini ya kwamba Yesu amekuja ili awe nuru. Sitakaa kwenye giza la umasikini.
Amen. Amina, amina.
Sitakaa kwenye giza la kupanga nyumba.
Amen.
Sitakaa kwenye giza la kuteswa na wachawi.
Amina.
Sitakaa kwenye giza la kukataliwa. Sitakaa kwenye giza la laana.
Kweli.
Anasema amekuja, yeyote anayemwamini hatakaa gizani.
Amen.
Haleluya. Unataka kwenye biashara usikae gizani, muamini Kristo. Bwana apewe sifa. Kuna kitu huwa napata shida ndani na huwa namuomba Mungu sana. Sasa hivi nyumba nyingi wanazojenga za kupangisha wanaweka maagano. Wanaloga kwamba watu wakihamia hizi nyumba wasipange, wasijenge nyumba zao, waishie kupanga. Sasa okay, kama hao watu ambao wanapanga hawaamini andiko hili, hawamwamini Yesu, wanaweza kuishia hapo kupanga. Hizi nyumba zina mambo mengi. Usione masingi bodi yale wameweka vile. Unaweza kuona kule juu kuna miungu.
Ambayo inakandamiza uchumi. Ndio kuna nyumba ukihamia utaona kila ukishika fedha unapokea taarifa za misiba. Ukihamia mtaa huu kuna hiki, ukihamia mtaa huu kuna hiki. Sasa nini kitasababisha tutoke? Leo kitakachokusababisha ni imani.
Amen.
Ukiamini hutakaa gizani.
Amina.
Gizani ni mahali ambapo wachawi wamemwandalia mtu, na nuruni ni mahali ambapo Mungu amemwandalia mtu wake.
Amen. Kweli.
Hamtakaa gizani.
Amen.
Nakataa. Na nitangaze, huu ni mwezi wa 9. Kabla hatujavuka mwaka, kuwe na miujiza ya viwanja.
Amina, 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 amina.
Kuwe na miujiza ya viwanja.
Amen.
Kuwe na miujiza ya viwanja. Narudia tena, kuwe na miujiza ya viwanja.
Amen.
Mwaka kesho uwe ni mwaka wa kuanza ujenzi.
Amina. Amen, amen, amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Na ikawe hivyo.
Kuwe na miujiza ya viwanja.
Na ikawe hivyo kwa jina la Yesu.
Waliotamka juu yako ya kwamba utakaa kwenye giza hilo udharaulike, hapana, utaenda kupata heshima.
Amen.
Natangaza hii miezi mitatu imekuwaje utaelewa, lakini Bwana anaposhusha muujiza, hii ni surprise kutoka mbinguni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila aniaminie hatakaa gizani.
Gizani.
Unaweza kukaa na tatizo muda mrefu kwa sababu umechelewa kuamini. Ukiamini hilo tatizo linaondoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Okay. Angalia Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 44. Mungu ameniambia leo waambie wanangu waamini. Hiyo ndiyo njia nyepesi ya kutoka kwenye giza. Amini, hautakaa gizani.
Amen.
Hautakaa.
Yohana 11
Yohana 11 ule mstari wa
38 mpaka 44.
ndio.
Neno la Bwana linasema, basi Yesu hali akiugua tena
Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango.
nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Hebu sema nalo lilikuwa ni pango.
Nalo lilikuwa ni pango.
Hebu sema nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu.
Tunaposikia pango, maanake mle ndani hakuna msaada wa aina yoyote, wala hakuna sauti ya mtu yeyote, ni pango.
Wowote yoyote. Mstari wa 39, Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Ndiyo. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona?
Utukufu wa Mungu. Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia,
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano waliohudhuria nalisema ili wapate kusadiki kwamba ndio uliyenituma.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje, njoo huku nje.
Naye akisha kusema akalia kwa sauti, Lazaro, njoo.
Akatoka yule mtu aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Ndio. Ndio.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mahali pale palikuwa ni pango, alafu wakaweka na jiwe juu. Lakini Yesu akamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utaona? Usipoamini hauta, ukiamini uta.
Ona. Ona.
Haleluya. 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 Baada ya Martha kurudisha imani yake, Yesu akamwita Lazaro. Akatoka nje, akasema mfungueni, mwacheni aende. Imani inaweza kukutoa kwenye kaburi ambalo uliwekewa tangu siku unayozaliwa.
Amina.
Imani inaweza kukutoa kwenye kaburi ambalo walikuweka tangu siku unayozaliwa. Hata kama walichukua kitovu, walichukua nywele, wakasema hatafanikiwa maisha yake yote, mimi nakwambia leo ukiamini utaona utukufu. Haleluya.
Amen.
Ukiamini utaona utukufu, kwa sababu Mungu ili afanye kazi anategemea imani yako. Imani ndio inayorejesha mambo ambayo hayakutakiwa kurejeshwa. Imani, ukiamini utaona.
Alipoamini Martha, Lazaro akatoka kaburini.
Amen.
Kwa hata leo mimi ninaamini ya kwamba leo kwenye hicho kifungo unatoka. Kwenye magonjwa ya kujirudia unatoka. Unachotakiwa kufanya wewe, amini ya kwamba haijalishi wamenifunga muda gani, haijalishi ni siku ngapi adui amenikandamiza, imani itamfanya shetani atoke kwa wepesi kama upepo unavyoenda na kimbunga na zile takataka.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen, amen, amen.
Leo atakuachia in the mighty name of Jesus Christ.
Ndio, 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 ndio.
Kwa imani ulionayo leo, amini utaona.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako amini, utaona.
Amini. Utaona.
Mwambie amini, utaona.
Amini. Utaona.
Kuna mambo mengi hamjayaona na unatamani yaonekane kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatamani mambo mengi yaonekane kwako, lakini nakwambia hivi, ukiamini leo utaona.
Ndio. Amina.
Yesu huyu ninayemtaja kwenye madhabahu hii sio Yesu sanamu, sio Yesu story, ni Yesu halisia mwenye nguvu na mamlaka. Nakwambia leo ukiamini utaona. Na kama watang'ang'ania wachawi, basi utaona wakizikwa na wewe ukiinuka. Hakuna atakaye kufunga unapoamini.
Amen.
Unapoamini lazima uwekwe huru.
Amina, amina.
Ukiamini utaona.
Ndio.
Unataka kuona uzima kwenye mwili wako, amini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unataka kuona matatizo yakiondoka, amini.
Amen.
Yesu anamkumbusha Martha kwamba sikukwambia ukiamini utaona. Martha anakumbuka, ni kweli aliniambia nikiamini nitafanyaje? Nitaona. Hata wewe leo yamkini Mungu alikuambia mara nyingi, lakini ulipuuzia ukaona kama matatizo ni makubwa. Leo mimi nakukumbusha kwamba amini, leo utaona. Haleluya. Nakukumbusha leo, inawezekana wewe ni Martha umekaa hapa, umekata tamaa kwa sababu ya tatizo hilo jinsi lilivyo. Leo nakukumbusha mimi kupitia kinywa hiki ni Kristo anasema ukiamini utaona.
Amen.
Barikiwa mama. Ukiamini utaona. Utaona watoto wako wakienda viwango vijuu kwenye elimu.
Amina, amina.
Utaona maisha yako yakibadilika. Utaona viwango vingine kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona uhitaji ukiondoka.
Amen.
Ukiamini. Na hakuna gharama, ni kuchukua hatua.
Amen. Amina.
Ukiamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nilipata somo kubwa sana wakati nawaombea wanangu hawa juzi waliokuwa wajawazito. Unajua kuna wakati unapita kwenye tatizo unajisahau kwamba inawezekana kweli. Nafikiri mnakuwa na mashaka hayo kwamba hivi itawezekana kweli. I say Mungu angekuwepo. Hapana, shetani ni muongo. Wale wanangu akiwepo Mama Blai na huyu binti nani Priska wa hapa juu, walibeba ujauzito vizuri. Mungu aliyeanzisha ile safari alitakiwa kuimaliza, lakini uchungu ulipowashika walisahau kwamba tunaweza tukajifungua. Hapo machozi yanaanza kutoka. Unaanza kusema Mungu wangu wewe, ningejua nisingebeba mimba. Hii ni ishara ya kutokuamini. Yaani mume wangu mimi nikimuona hapa nampiga hata makofi. Hii ni ishara ya kutokuamini. Kwa hiyo waliponipigia simu, nini ambacho kilifanyika? Mimi nikawakumbusha, ukiamini utamuona mtoto. Haleluya. Na nikamwambia kabla ya saa 4 unajifungua.
Amen.
Ukiamini. Walipoamini saa 3 na madakika, saa 4 kasoro, huyu amepakata na huyu amepakata.
Amen. Amen. Ndio.
Kwa nini?
Amina, amina.
Kwa sababu imani.
Yes.
Mchawi hawezi kukaa mahali penye imani.
Kweli kweli.
Mchawi lazima akimbie. Amini hata wewe uliye maskini utauona utajiri.
Amina.
Ukiamini mwenye biashara ndogo utaiona biashara kubwa.
Amen.
Ukiamini wewe ambaye ni muhitaji wanakuita omba omba, utaona ukisaidia wengine.
Ndio. Amen, amen.
Ukiamini wewe uliyekandamizwa wamekukatia tamaa, utaona ukiinuka na watu wengi wakikukimbilia kuomba msaada.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ukiamini.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kuona pasipo kuamini.
Kweli.
Bwana apewe sifa. Kwa sababu imani ni bayana, na Mungu anapoona mtu mwenye imani anafanya haraka sana kuleta vitu vinavyohitajika.
Amen.
Anapoona mtu mwenye imani. Ndio mama yangu amekuja asubuhi anasema, baba najisikia vibaya, naomba niende nyumbani. Nikamwambia hapana, ingia kanisani, usiende nyumbani. Saa hizi namuona anachangamka, lakini alipigwa na homa.
Amen.
Nikamwambia amini, usirudi nyumbani, ni uongo wa shetani anataka kukandamiza.
Amen. Kweli kweli kweli.
Ukiamini utaona.
Amen.
Ukiamini utaona.
Amen.
Ukiamini utaona.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata mimi unayeniona Hapa mimi ninaamini kabisa naenda kuwa na kanisa ambalo uwanja wa mpira hautatosha.
Amina, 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 amina.
Ninaamini kabisa Mungu anaenda kunipa upako ambao watu wengi watajivunia, hata watu wa mataifa watakuja, nchi mbalimbali watakuja.
Amen. Kweli. Amen. Ndio.
Amini utaona, usipoamini hautaona. Mwambie jirani yako amini, utaona.
Kweli. Amina.
Wangapi wanataka kuona utukufu wa Bwana ukiwazukia?
Amen.
Wangapi?
Amina.
Wangapi? Hakuna gharama. Amini.
Amen.
Haleluya. Unajua wachawi kwa nini wanaona matokeo kwa asilimia kubwa? Wanaamini. Wana wa Mungu wengi wamepigwa eneo la imani. Yaani mchawi anaweza kazika chupa alafu akasema tumemzika Mama Sonso. Yaani pale wanapozika ile chupa wao wanaamini ni mama nani? Ni Mama Sonso. Sasa kwa ile imani wanayokuwa nayo utakuta Mama Sonso havuki siku mbili amekufa. Lakini pale walitanguliza nini? Chupa. Sasa imani hii itakiwa Wakristo tuwe nayo. Tena tuwazidi wale. Yaani unaweza ukafika nyumbani ukatoa pochi namna hii, alafu ukasema hela zitajaa humu. Nani nitajaza hela humu. Usiseme zitatoka wapi? Imani inaleta. Kwani wachawi wanapozika chupa, ile chupa ina damu, ina roho, ina mwili, inasema, inapumua, lakini wanaamini.
Hapana. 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 Hapana.
Kwa hata wewe unapokuwa na imani ya kwamba hii siku yangu ni njema, siku inakuwa njema. Unapokuwa na imani ya kwamba Mungu anaenda kuniinua, Mungu anaenda kukuinua. Adui amewakandamiza watu kwenye giza. Wengi wamekuwa na manunguniko ya kwamba mimi, miaka yako sio kigezo cha Mungu kutokutenda. Hiyo miaka tu, miaka tu yako 30, 40, sijui 55. Alikuwepo Sara, alikuwa na miaka 99 naenda 100. Lakini alipoamini ya kwamba naweza kupakata mtoto, bibi kizee alitoa ziwa, alinyonyesha.
Amen, amen.
Kwa njia ya imani, mtu wa miaka 99 kuzaa sio issue ya kawaida.
Kweli.
Imani ilimpa mtoto. Imani inaweza kukupa vitu. Amini sasa kwamba nimepanga lakini mimi nina nyumba.
Amen. Amen.
Amini sasa ya kwamba sina biashara, naanza kufanya mazoezi ya kwenda kuchukua mzigo da, nitaanza kwenda China, nitaleta mzigo Mwanjelwa, nitapeleka Kariakoo.
Ndio. Amen. Amina, amina. Amen.
Anza kuamini.
Amen.
Inatangulia imani ndipo vitu vinafuata. Inatangulia imani ndipo mtu anaona. Usipoamini huwezi kuona, ukiamini utaona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu anasema aniaminie hatakaa wapi?
Giza.
Gizani. Mwambie jirani yako usikae gizani. Mwambie ni mahali pa mateso.
Usikae giza. Ni mahali pa mateso.
Mwambie usikae gizani. Ni mahali pa maumivu.
Usikae giza. Ni mahali pa maumivu.
Mwambie usikae gizani. Ni mahali pasipo na amani.
Usikae gizani. Ni mahali pasipo amani.
Haleluya. Mwambie leo amini, unatoka gizani.
Leo amini. Unatoka gizani. Amen.
Haleluya. Okay? Kukiwa na mchawi ambaye anatupia magonjwa kwa mtu anayeamini, unajua kinachotokea ni nini? Yale magonjwa yanamrudia yeye. Kukiwa na uchawi ambao unataka kuleta mauti kwenye familia ya mtu, alafu yule mtu anaamini, mauti inamrudia yeye Kukiwa na uchawi ambao unasema mtu huyu hatafanikiwa, kule kutofanikiwa kunamrudia yeye Unaona, imani inaweza ikarudisha mabaya kwa adui zetu, na imani inaweza kutuletea mazuri kutoka kwa Mungu.
Mwenyewe. Mwenyewe. Amen.
Niliwaambia mimi ningekuwa kama ni binti, mimi hata kwanza ningekuwa na mikogo, hata miaka ingekuwa mingi, nikikaa kwenye kioo nafanya mazoezi ya harusi yangu kwamba nitapendezaje, itakuwaje siku hiyo, nitatembeaje. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio mtu mwenye imani, na ukiamini hivyo lazima hicho kitu kitokee, kwa sababu imani inaleta. Bwana apewe sifa. Mwenye imani hayuko gizani.
Amen.
Mwenye imani ni mtu asiye na mashaka. Mwenye imani ni mtu mwenye uhakika. Mwambie jirani yako, anza mazoezi ya kuwa mtu mkubwa kwa njia ya imani. Wangapi walishawahi kuona matokeo ya imani hapa? Wangapi ulishawahi kuamini alafu kaona matokeo? Wangapi? Ni wengi. Na kuna wakati sasa, pamoja kwamba mliona matokeo, kuna wakati adui anawakandamiza kwamba hapa haiwezekani, hili haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Usiamini. Usimwamini shetani, mwamini Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimwamini, mwamini. Nisikilize. Angalia Mathayo 9:28. Sema power.
Sema power. Mwambie jirani, ukiamini utaona. Ukiamini utaona.
Ukiamini utaona.
Mathayo 9:28 anasemaje?
Amina. Neno la Bwana linasema, naye alipofika nyumbani,
Neno la Bwana linasema, naye alipofika nyumbani,
wale vipofu walimwendea.
wale vipofu walimwendea.
Wale vipofu walimwendea Yesu.
Wale vipofu walimwendea Yesu.
Akawaambia, mnaamini kwamba anaweza kufanya hili?
Akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, naam Bwana.
Mstari wa 29.
Aha.
Ndipo alipowagusa macho, akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Ndipo alipowagusa macho, akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Mstari wa 30.
Aha.
Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza hayo maandiko ya ajabu. Anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema. Kupaza sauti haikufanya Yesu awafungue. Haleluya.
Amen.
Kupaza kwao sauti haikumfanya Yesu awafungue. Kuna kitu Yesu alikuwa anakitafuta zaidi ya sauti yao.
Amen.
Anasema wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, pamoja kwamba alisikia sauti zao, lakini kuna kitu alikuwa anakitafuta ili afanye jambo. Alikuwa anatafuta imani. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakasema, ndiyo Bwana, tunaamini. Akawagusa macho, akawafumbua. Kwa kilichofanya macho yao yafunguke sio kupaza sauti. Kilichofanya macho yao yafunguke ni imani.
Amina.
Ndio maana tuna waombaji wengi. Unaweza ukaomba ukapaza sauti. Kitakachofanya Mungu akujibu sio maombi. Kitakachofanya Mungu akujibu ni imani.
Amina, amina.
Unaweza kupatwa na shida ukalia sana na Mungu asikusaidie. Kulia hakufanyi Mungu afanye. Kitakachofanya Mungu afanye ni imani. Na ndio maana hata sasa Mungu anakuuliza, je, unaamini?
Amen.
Unaamini ya kwamba naweza kusababisha ndoa yako ikawa na amani? Unaamini? Jibu lako likiwa ndiyo Bwana, ninaamini, hata kabla hujarudi nyumbani ndoa yako inakuwa ina amani.
Amina.
Umekuja na ugonjwa, anakuuliza Yesu, umepaza sauti, Baba, nina miaka 20, huu ugonjwa huniachii. Miaka 20 sio tatizo. Kuna kitu anakiwinda.
Amen.
Anakuuliza, unaamini ya kwamba ibada ya leo unaweza kuondoka bila huo ugonjwa? Ukisema ndiyo Bwana, ninaamini, ugonjwa huo unakuachia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu hafanyi kwa kelele za sauti.
Amen.
Mungu anafanya kwa kiwango cha imani. Kwa kadri ya imani yenu mpate kuona, wale watu wakaona.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa kelele hazifanyi Mungu afanye, isipokuwa imani ndio inafanya Mungu afanye.
Afanye.
Unaamini?
Amen.
Unaamini ya kwamba naweza kufanya hili?
Amina.
Na msimpimie Mungu kwamba hili tatizo Mungu aliwezi. Ngoja niwaambie, kuna kesi kubwa duniani zimeshindikana, lakini kwa Mungu lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lina. Kuna magonjwa ambayo hospitali zimeshindwa, lakini lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Inafikia wakati lazima uamue tu kugeuka sasa, uache kutazama watu, umwamini Kristo ya kwamba Bwana, ninaamini unaweza kufanya.
Amina.
Utakapogeuka kwa watu, wataona matokeo ya kuponywa, wataona matokeo ya kuinuliwa, wataona matokeo ya hatua zako, kwa sababu ulipomgeukia Bwana uliamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana Lazaro alipotoka kwenye lile kaburi akasema, mfungueni, mwacheni aende. Hata leo ukiamini unafunguliwa, hapa ndipo unaenda, ili watu wakashangae nini hiki alichofanya Bwana, muujiza wa namna gani huu?
Amen. Ndio.
Lakini ni kwa watu wanao amini.
Amina, amina. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Unaamini hicho ulichokuja nacho Bwana anaweza kukusaidia?
Amina.
Sema ndio Bwana, ninaamini. Unaamini tatizo lako la muda mrefu Bwana anaweza kuliondoa kwa sekunde chache? Basi baki kwenye imani hiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Biblia inasema mkiamini sio atafanya. Unapoamini Mungu anafanya. Haleluya. Imani inamvuta Mungu kwa wepesi. Unapoamini sio Mungu atafanya. Unapoamini Mungu anafanya. Yaani ni kitendo cha muda huo huo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema Bwana Yesu, ninaamini.
Bwana Yesu, ninaamini.
Ninaamini unaweza kunisaidia katika hili.
Ninaamini unaweza kunisaidia katika hili.
Biblia inasema wale vipofu wakafumbuliwa macho. Walienda wakiwa hawaoni, Wakarudi wakiwa Na kilichofanya warudi wanaona ni imani, sio kelele.
wanaona. Ndio.
Kwa hata wewe kwenye ibada hii umekuja ukiwa na tatizo, kitakachokufanya urudi huna tatizo ni imani.
Amina.
Sio makelele. Kumbe inatakiwa tupunguze kujieleza kwa watu, alafu tuongeze kumwamini Mungu. Tunapopitia wakati mgumu tupunguze kuambia watu. Usiende kwa shangazi, kwa mjomba kwamba napitia hiki na hiki na hiki. Anaweza kuwa ndio mchawi akasema, ah, ngoja nimuongezee. Amini Mungu, ongeza kiwango cha kumwamini Mungu. Yote yanawezekana kwake. Amini. Usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Amini.
Amen.
Amini.
Amina.
Amini. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Niliona jambo moja la ajabu. Nilimuona mwanamke mmoja alikuwa na imani. Imani inafanya kazi. Alikuwa na imani, ana miaka ni mzee mpaka sura yake ilikuwa imejikunja. Aliamini ya kwamba Mungu kwa kumtumikia hata niacha hivi hivi. Katika watu ambao watakufa wakiwa wameolewa na mimi nini? Nini kilitokea? Akiwa anaendelea kumtumikia Mungu kwenye ile miaka, kuna mzee mmoja mke wake alimkimbiaga. Yule mzee alikuwa ni mwalimu. Akamaliza kazi yake ya ualimu, akapokea kiinua mgongo. Alipopokea kiinua mgongo tu, kanisani mule hakuwaona mabinti, hakuona wanawake wengine, alimuona yule mama peke yake. Akasema, nimekupenda, naomba tule wote hizi hela tumalizie muda. Hata kupata mtoto wale ni neema itakuwa. Wameoana na harusi ilikuwa kubwa. Yeye aliamini ya kwamba Mungu atanipa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliamini Mungu atanipa. Sasa hivi ninavyozungumza haendi kanisani tena kwa bajaji. Wanaenda huko kwenye gari wanashuka na mume wake. Imani ilimletea mtu aliyechukua kiinua mgongo. Bwana asifiwe. Haleluya. Acha kujikataa, acha kujidharau. Pende Mungu alafu muamini. Anaweza kufanya muujiza na surprise wakati wowote kwenye maisha yako. Alafu watu kufumba na kufumbua, watu wakashangaa, "Hey, imekuwaje?" Lakini ikawa ndio imekuwa. Amini au utakaa gizani. Giza lako ni nini? Sina biashara, ninaumwa, nategemea ndugu, nadharauliwa. Upo kwenye giza. Kutoka hapo kwenye hilo giza hauhitaji fedha, unahitaji kuamini. Ukiamini Mungu atakuletea fedha. Kama ulikuwa unategemea, watakutegemea. Ukiamini Mungu atakuletea heshima. Kama walikuwa wanakudharau, watakuheshimu. Amini. Mwambie jirani yako amini. Mwambie amini. Hautakaa gizani. Mwambie hata sasa unavyoamini umeshatoka gizani. Haleluya. Mungu hana namna nyingine ya kutusaidia isipokuwa ni hii. Tunapolifahamu neno, ukiamini hautakaa. Usipoamini utakaa. Kwa ukiona unadumu kwenye matatizo, hujaamini. Wangapi sasa wanasikia hali ya kuanza kuamini?
Amen.
Haleluya. Wangapi wanasikia hali ya kuanza kuamini? Na ngoja niwaambie, imani inafanya hivi kazi. Imani, kuna wakati watu watakuona kama umechanganyikiwa. Ndio alivyo mtu mwenye imani. Yaani unaweza kwenda hata kule kwenye mambo ya leseni za magari, ukaenda ukaulizia klasi E shilingi ngapi? Wakakwambia 250,000. Klasi D 150,000. Unaambia okay, nipe namba yako nitakuja. Umeanza kuwa na imani kwamba Mungu ananipeleka sehemu ambayo sitapanda bajaji wala daladala. Imani. Ni binti, nenda kaulizie mashela. Usifikiri pale penye mashela wameandikiwa wengine na wewe umo. Ingia pale ulizia hili shela shilingi ngapi? 900,000, ili 800,000. Hivi hili itanipendeza eti? Yule muuzaji anasema hili labda kwa wewe unga, labda hili hapa. Tayari anakusaidia kwamba kumbe kwa wewe harusi yako ipo karibu, utavaa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijikatae. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mtu mmoja anasema walimjia akasema, bwana, kuna nyumba inauzwa, kuna kiwanja kinauzwa. Alikuwa anaenda na kanyaga, anasema shilingi ngapi? Sema milioni 18. Akipunguza punguza, hana hela hapo. Sema labda itakuwa 16. Dalali sasa. Anasema dalali, nipe namba yako. Kikinipita hiki usichoke kuniambia kingine. Hebu ngoja, kuna mpango fulani Mungu ananifanyia, nitakuja kukichukua. Ndio watu wenye imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo mikono.
Ipokee neema ya kukamata maelfu, malaki, mamilioni kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amini, pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Usiwe mnyonge.
Amina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Usiwe watu wale wenye imani tuseme hawana imani. Mdogo wangu mmoja nilisema nikikupa hapa 300,000 unafanyaje? Akasema kaka, sitalala ndani hata wiki. 300,000. Nikasema huyu kufanikiwa atachelewa. Bwana asifiwe. Yaani unatakiwa uwe na imani kwamba unaenda kuwa mtu mkubwa. Hata mtu akija kusema Mama Eliza, saa hizi ukipata milioni 100 unafanya nini?
Kweli.
Uwe na mipango. Usiseme naenda uwanji
Wakomeshea.
wanione, wewe huwezi kufanikiwa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako amini utoke gizani.
Amini utoke gizani.
Mwambie amini utoke gizani.
Amini utoke.
Mwambie wewe sio mtu wa gizani.
Wewe sio mtu wa gizani.
Amini utoke gizani.
Amini utoke gizani.
Mwambie nasema na wewe.
Nasema na wewe.
Amini utoke gizani.
Amini utoke gizani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa leo kuna mambo ya sirini Mungu ataenda kuyafumbua.
Amen. Amen.
Ataenda kuyafumbua.
Kuyafunga.
Labda kama hamtakuwa tayari. Mimi leo niko tayari. Hata mimi leo naamini kabisa ulimwengu wangu wa roho kuna mabadiliko.
Amina. Kweli kweli.
Watu wataniheshimu, hata wanaonidharau watanisalimia kwa heshima.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo ya sirini leo yanaenda kufichuliwa isivyo kawaida.
Amen. Amen, amen, amen.
Angalia Ayubu 12:22. Leo kuna mambo yanaenda kufichuliwa. Bwana apewe sifa. Lazima ukae kwenye huo mpango. Leo kuna mambo ya sirini yanaenda kufichuliwa.
Amen.
Waliosema tumekuweka gizani kwa siri leo wataona, ha, mbona hayupo?
Amen.
Imekuwaje tena? Ehe.
Ayubu 12 mstari wa 22.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, huvumbua mambo ya siri tokea gizani.
Ehe. Asante. Sasa leo Mungu ataenda kuvumbua mambo ya siri kutoka gizani. Huyo bibi yako, sijui babu yako, sijui mjomba, sijui shangazi, leo watavumbuliwa, wataaibika kutoka gizani.
Amen. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Amen, amen, amen. Amen.
Leo upako utatembea, neema itatembea kwenda gizani.
Amen. Amen. Amen, amen.
Bwana anaenda kufichua mambo yote ya sirini, anavumbua mambo ya siri leo yaliyofanyika gizani.
Amen. Ndio, ndio, ndio. Ikawe hivyo. Amen. Tunapokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu unalielewa?
Amen. Amen.
Leo kuna mambo ya siri yanaenda kuvumbuliwa.
Amina, amina.
Hata yale ulikuwa uyajui leo utajua kwamba kumbe kuna hiki, kumbe ndivyo ilivyo.
Amen.
Leo yanaenda kuvumbuliwa.
Amina.
Ukiona watu wa Mungu hawaendelei, kuna mambo ya siri yanayofanya wasiendelee.
Yes.
Leo yanaenda kufichuka.
Kweli kweli. Amen, amen.
Atayavumbua Mungu kwa uwezo wake mambo ya siri kutoka gizani.
Amen. Amen. Amen.
Unafahamu kuvumbua? Yaani yanataka hayataki, leo yataonekana.
Yatatoka nje. Amina.
Yaani wachawi wanataka hawataki, leo yataonekana, yatakuwa peupe, yatakuwa hivi.
Amen. Amen. Amen.
Alafu ndio utaona Mungu kwamba ana nguvu. Ndiye ameagana na mimi leo wakati naandaa hili somo.
Kweli.
Akaniambia leo nataka nivumbue mambo ya siri yaliyofanyika gizani.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani waliokufanyia mambo gizani leo yanavumbuliwa.
Amen.
Yanavumbuliwa.
Yanafunguliwa.
Wanataka hawataki.
Wanataka leo.
Leo mwambie hivi leo.
Hivi leo.
Mwambie yani leo yanavumbuliwa mambo ya gizani.
Yaani leo yanavumbuliwa mambo ya gizani.
Ukaone wachawi wamekamatwa ovyo ovyo. Kama ni kijijini, kama ni mtaa unaotokea, wakakamatwe ovyo ovyo. Waseme hatumuwezi tena huyu, wakakuache huru.
Amen. Amen.
Leo Mungu anaenda kuvumbua. Na hayo ndio maombi tunaomba leo, ya kwamba Mungu shuka gizani kule, kule makaburini, kule juu ya makaburi, kule chini ya miti, fumbua mambo yao ya gizani, wawekwe peupe.
Amina. Ndio, ndio. Amen. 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 Amina, amina. Amina. Amen.
Labda kama we ni mchawi ndio utavumbuliwa, lakini kama sio mchawi, leo tamani wachawi wavumbuliwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anayavumbua kutoka wapi?
Gizani.
Kutoka wapi? Kumbe kuna mambo yamejificha.
Gizani. Gizani.
Kuna mambo yamejificha gizani, gizani kule.
Gizani.
Wanakuja wanakuchekea, hey mpendwa, umeamkaje? Alafu wanasema angekuwa ameokoka, si angetuona. Leo unapokea neema ya kuwaona. Leo unapokea neema katika jina la Yesu Kristo. Leo unapokea neema na hawatakuzuia.
Amen.
Kuna wakati wanadhihaki ulokole wetu, wanasema wapi wewe unajifanya mlokole wewe, kwa sababu ya giza linawapa ujasiri.
Kweli.
Nakwambia hivi leo, kama simtumikii Mungu wa kweli, utaondoka hivyo hivyo. Lakini leo nakwambia mambo ya gizani Yatavumbuliwa.
Amina.
Zile mauti wanapanga kule gizani zitavumbuliwa.
Kweli.
Yale magonjwa wanarushia kutoka kule gizani yatavumbuliwa.
Amen.
Ile mipango ya kwamba huyu mtu tumemharibia tangu akiwa tumboni hatafanikiwa, watavumbuliwa, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeweza kurudi nyuma hata miaka 100, kwa sababu ni Mungu asiye na nyakati, haziwezi kumzuia.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Gonga na jirani, mwambie haijalishi mambo ya gizani yamekaa muda gani, leo mwambie kwa Kiingereza today, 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 today.
Haija mambo ya gizani yamekaa muda gani? Leo. Today. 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 Sanyoni.
Mwambie this day is fire. Haleluya, Bwana asifiwe. Naanza kusikia hasira ya Mungu inawaka. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wachawi wajinga wajinga wanajivunia gizani kwamba hawatuoni. Leo Mungu atafichua, anasema chochote kilicho gizani kitafichuliwa. Leo watafichuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo watake wasitake, watafichuliwa.
Amen. Kweli kweli.
Kwa maombi ya watakatifu watakaoomba leo, anasema walipo wawili wakiomba nipo. Sasa tuko wengi, yaani Mungu atajaa tele hapa leo. Mambo ya gizani yatafichuliwa.
Amen.
Unajua, ngojeni niwaambie watu wa Mungu, kuna wakati hivi tulivyo hatukutakiwa kuwa hivi. Namna tunaishi, kuna watu wana viaki, wanacheka, wanafurahia miungu yao, ya kwamba tunaona miungu yetu ina nguvu. Nikamwambia Mungu, hizi fedheha zitakuwa mpaka lini? Ndiye akanipa huu mstari. Sijawahi kusoma kwenye Biblia huu mstari. Nasomaga Biblia lakini sijawahi kuona. Akaniambia tiba imekaa hapo. Leo nina upako wa kuvumbua.
Amen, amen.
Yaani Mungu atapandisha kila kilichojificha kitaenda kuwa peupe. Na uchawi ukishaonekana hauna nguvu. Mchawi akionekana hana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Wangapi wanatamani mambo yao ya gizani leo yavumbuliwe?
Amen.
Ukiona jirani yako anyoshi mikono uwe na mashaka naye. Wangapi wanatamani leo mambo ya gizani yavumbuliwe?
Amen.
Ni wote. Yaani usingenyosha kama ni wewe unataka utaki, yatavumbuliwa.
Kweli.
Yaani kwa upako ambao unatembea leo, mambo ya gizani yatavumbuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nitawapa ishara ya kwamba leo Mungu ameamua kufanya jambo. Leo Mungu ameamua kufanya jambo.
Jambo.
Hata hivi ninapoongea, kuna mtu sasa hivi mkono wako wa kushoto unaona kidole hiki. Yaani ili ujue ni Mungu. Cha kidole gumba hiki kinachofuata hiki. Kuna hali ya kuuma. Hiki kutoka kidole gumba. Unaona kabisa kama kuna nguvu zinaisha. Funguliwa. Kama walikufunga kujenga, unaenda kupokea upako wa kujenga.
Amen.
Kama walikufunga kuendelea, miguu yako inafunguka na unaendelea.
Amen.
Mambo ya gizani leo yatafumbuliwa. Na kwa nini yanafumbuliwa?
Amina.
Kwa sababu tumeamini. Na kama tumeamini hatutakaa.
Amen.
Tunapotoka gizani hatuwaachi wao wamestirika. Yaani sisi tunapotoka kwenye giza tunataka waaibike.
Amen.
Biblia inasema waaibishwe, wafedheheshwe.
Wafedheheshwe.
Hilo ndio neno la Daudi na ndio neno letu leo. Waaibishwe, wafedheheshwe.
Wafedheheshwe. Amen.
Saidia huyo haraka. Ule kulikuwa kuna roho ya mauti kwake. Naona. Mlete hapa. Tayari kuna vitu. Mungu ananiambia niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Hii ni ishara Mungu anaiandaa imani yako. Niliposema nasikia huyu anafunguliwa, nilikuwa nataka niseme nasikia Mungu anasema niko tayari. Hii ni dalili. Niko tayari kufungua watu wangu, kufumbua mambo ya siri. Huyu wanaomloga wako majirani zake wachawi pale. Majirani zake wachawi. Jesus. Hey, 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 hey,